Ndio yamepelekea kiongozi wenu, japo sio jambo la kupendeza kabisa, ni kupigwa na kijana mdogo kabisa Murtaza Mangungu.
Binafsi matokeo hayawezi kuwa mazuri na hakuna kitu ambacho kinafurahisha kwenye huzuni. Kiukweli tuko kwenye huzuni, lakini tunatakiwa tuzoee, kwa sababu maisha ya mpira kuna kupanda na kushuka. Unapopanda na kushuka, unashuka namna gani? Ndio kushuka na maana yake ni huku. Lakini pia ili tuweze kukaa vizuri, lazima ushuke. Huwezi kuwa na mwendelezo wa mafanikio kila siku, lazima kuna mwaka utashuka, na ndio maana hata matajiri bilionea namba moja mwakani anashuka na kwa namba moja mwingine. Kwa hivyo vitu vyote vipo, lakini wana Simba tunapaswa kuvipokea na kutambua kuwa wapi tumeteleza ili kuweza kurekebisha. Maana yake sio kupoteza kwa msimu huu ndio mwisho wa mashindano, hapana. Mashindano bado yanaendelea. Kikubwa tubaki kwenye mashindano mengine ambayo tunaamini tumebakiwa nayo kwa ajili ya kupambana nayo. Tuache vurugu zetu, tuache mtafaruko ili twende tukakae sawa kwa ajili ya kujenga Simba. Simba haijengwi kwa vurugu. Simba inajengwa kwa vitendo na maneno kwa ajili ya kuwapa busara watu. Unajua siku zote unaweza ukaamini huyu kiongozi ni mbovu kuliko viongozi wote, lakini pia ufanye tathmini ya huyo kiongozi. Lakini pia nakemea kile kitendo kilichofanywa na kijana jana, sio cha kiungwana. Tumia maneno kumuelimisha mtu, usitumie mwili wa mtu kumuelimisha mtu. Unanielewa? Kwa sababu alichokifanya kakosea, tunaonekana sisi Simba ni watu wa vurugu, na sisi sio Simba, sio tamaduni zetu za watu wa vurugu. Hii ndio balaa na laana ya kuzaliwa watoto wa 2000. Ndio kitu kama kile ambacho kimetokea, kwa sababu mimi siamini kama Mangungu alikuwa na haki ya kupigwa. Kama Mangungu unaona na changamoto, ushawahi kumuona kukutana naye ukamwambia bwana Mangungu, wewe una changamoto, hebu tufanye hivi na hivi na hivi ili turekebishe? Mimi naamini yeye Mangungu ni binadamu na ana jambo la kupokea kama binadamu. Miongoni mwa watu ambao mimi namtukana Mangungu siku zote ni mimi, lakini kuna mambo ukiangalia kwa undani, nimefanya tathmini kwenye akili yangu, nimeangalia, nimeona kwamba kuna kitu, kuna changamoto, na miongoni mwa machangamoto sisi mashabiki na wanachama tuna changamoto, na ndio tunachangia kuibomoa Simba. Tunaibomoa Simba kwa lengo gani? Tunasema pasipo kujua tunachokisemea ni nini. Simba ikifungwa ya Mangungu, Simba ikishinda ya wote. Tumetoka kwenye usajili hapa karibuni. Kwa nini hatukwenda kumpata Mangungu kumpiga? Kwa nini unasajili? Hatukumfuata. Lakini pia tujue nani anayesajili ndani ya Simba, ndio swali la kwanza. Tunapaswa kufahamu nani anasajili ndani ya Simba, nani kiongozi ambaye anatoa pesa kwa ajili ya kupata wachezaji na huduma zote ndani ya Simba, unanielewa? Lakini pia kipindi ambacho Simba tunataka tujenge, tukipeleka lawama yetu moja kwa moja kwa Mangungu, hawa viongozi wengine tukiwaacha, maana yake sisi hatujengi, tuna ugomvi na mtu mmoja. Na ndio maana Simba inaumia, kwa sababu wana Simba wote ugomvi wetu sisi na Mangungu, sio ugomvi wetu Simba iendelee. Sisi ugomvi na Mangungu, Simba ikifungwa tuna Mangungu tu. Kwa hivi vitu bado vinaendelea kututafuna na kutupelekea sisi nini kupata Simba ambayo hii tunaipata sasa hivi. Mimi ninaamini yule kijana aliyompiga Mangungu jana, nataka nimuombe Murtaza Mangungu na uongozi wa klabu ya Simba aliyoteleza na mwanao akikunyaa mkono mkono, haina maana mkono unakatwa. Ninachowaomba viongozi wa Simba waende wakamtoe mara moja kituo cha polisi, kwa sababu amefanya kosa, na mimi ninaamini huko aliko anajutia kosa. Kwa hiyo mimi nawaomba sana viongozi wa Simba tusiende kufika mbali tukaichafua klabu yetu kuonekana kwamba watu wanapelekana polisi, wanapelekana sehemu nyingine. Ninachomuomba Murtaza Mangungu ni mtu wa imani, aendelee kuwa na imani na subira. Kila kitu kinakuja kwa wakati. Tuache miemko, hii ni miemko, kwa sababu huwezi kwenda kumpiga kiongozi wako.
Inaonekana ni bwana mdogo, inaonekana kama katumwa hivi, ni wazi kuna genge nyuma yake.
Hamna aliyomtuma, sababu mimi ninaamini kwenye riati ya matokeo, kila mmoja na moyo wake namna ilivyo, na ndio maana unakufa kwenye matokeo ya kufungwa. Kuna mwingine anazimia, naye aliyozimia ametumwa, aliyekufa katumwa. Hakuna aliyetumwa isipokuwa yeye aliumia na Simba yake, na anaamini miongoni mwa watu ambao wanampeleka Simba ni Mangungu, unanielewa? Pasipo kujua, unanielewa? Na ndio maana akatumia nguvu yake, akaona kwamba nimeshamuona, ngoja nimalizane naye.
Hata Dr. Mo lakini naye ameshambuliwa.
Dr. Mo kushambuliwa. Sasa hao ndo magenge wa wauni sasa, sababu Dr. Mo sio kiongozi. Dr. Mo sio kiongozi wa Simba. Lakini pia kwenye Simba kila mmoja na maono yake. Huwezi kunilazimisha mimi niwe na maono sana wewe. Haya, leo hii unaniambia shabiki la CAF nimenunuliwa na Mangungu. Sawa, nimenunuliwa na Mangungu. Kipindi mimi namsema Mangungu, wewe ulikuja ukanipa 200,000, ukaniambia 200,000 hapa, endelea kumsema Mangungu. Haujanipa. Maana yake nilikuwa nasema kutokana na changamoto. Kama ile changamoto nimeijua, niendelee kuisema Simba, nasemaje sasa? Kwa kuna wakati tunasema ili tujue changamoto kwa wapi tuitatue. Sisi hatusemi kwa ajili ya kuibomoa Simba, tunasema kwa ajili ya kujenga Simba. Hawa ambao wanazungumza sio endelee kusema au kumpiga Dr. Mo, maana yake unataka ubomoe Simba. Hata kama ukigundua wewe, mimi nilikuwa nasema, nilikuwa najua changamoto iko wapi, sijui. Lazima nitafute changamoto. Kama nimejua changamoto, lazima nitafute namna ya kuitatua. Nikiendelea kusema nitakuwa natatua, nitakuwa naharibu. Lengo letu sisi kujenga Simba, sio kupigana wana Simba.
Na ndio maana mimi nimeuomba uongozi kupitia hili waende wakamwachie kijana mara moja, na kama sio yule wamekamata, ninaamini hawa wengine watakuwa wameshapata fundisho, kwa sababu watakuwa wamekiona na joto la jua wameliona. Kwa hiyo mimi nawaomba viongozi wangu kwa hili lililotokea waende wakamwachie, lakini waliomwataki Dr. Mo, Dr. Mo sio kiongozi wa Simba. Dr. Mo ni shabiki wa Simba au ni mwanachama wa Simba, hana haki ya kuwatakiwa, wala mimi usiwe na haki ya kunitakiwa. Eti uniulize kwa nini Mangungu sasa hizi umsemi? Haya, kipindi nasema Mangungu shaki kuniletea hela ugali. Je, nikienda jela kama nilivyoenda jela leo, nitaenda jela leo, wote utaniambia kunitoa? Haya sasa, kama wao wana mapenzi ya dhati na mtu ambaye wanamsema Mangungu, kijana wa watu jana alitaka kumpiga Mangungu kamatwa, mbona hawajaandamana kwenda kituo cha polisi kwenda kumtoa kama wao ni wema? Kwa ndani ya Simba kuna wanafiki wanafurahia kuiona Simba inabomoka. Kwa lazima tukae tunatengeneza. Leo hii ukiniona mimi sijasema, maana yake nimeona kuna kitu ambacho nilichokuwa nakisemea kimekaa sawa au kinakwenda kurekebishwa, na ndio maana ukutana nakaa kimya. Lakini pia nikiendelea kusema nitakuwa naharibu, kwamba nakwenda kuiharibu zaidi Simba. Kwa mimi sio kwa ajili ya kuiharibu Simba, mimi nipo kwa ajili ya kutaka kuiona Simba inajengwa. Sehemu ambayo ya kusema nitasema, ya kusifia nitasifia, na atakapostahili Mangungu kusifiwa atasifiwa.
Baadhi ya wadau mbalimbali wameonekana baada ya matukio ya jana, baada ya kupoteza kwa Simba mchezo, ikaonekana wadau mbalimbali wa sports, kila mmoja alikuwa anaandika kupitia kwenye peji yake, wengi wao wakisema kwamba Mangungu anaangushiwa mzigo tu, Simba ni kama timu mzima tayari inaonekana imepotea kule kwenye uongozi. Ni wazi sasa muda mwafaka, baadhi ya wadau wa maoni yao yakisema kwamba hata Mo ni tatizo la sehemu, tatizo la Simba, na yeye ni Mo ni miongoni mmoja wapo matatizo yaliyokuwa ndani ya Simba.
Binafsi inawezekana, kwa sababu ninaamini wadau wengi wanaona na wenyewe wanasema wengi wape. Huwezi kusimama mtu mmoja ukaonekana kwamba wewe ni bora kuliko watu wengi, na ndio maana tunasema wengi nini wape. Kwa sababu gani? Mimi huwa nimefanya tathmini takia Mohamed Dewji aondoke 2021, Simba tumekuwa kwenye kipindi kigumu sana. Maana yake viongozi anayewateua inaonekana hawako sawa kwa ajili ya kuisaidia Simba. Kwa maana yake Simba ili iendelee, maana yake Mohamed Dewji abaki kwenye nini? Kwenye kiti. Mohamed Dewji mwaka jana akaja kunusa harufu. Sisi tumefika finali hapa CAF Federation Cup. Msimu huu kaondoka Simba anafanyaje? Inaporomoka. Msimu mitatu kaondoka Simba inaporomoka. Kwa hiyo inawezekana na Mohamed Dewji labda katikati kuna changamoto, anapaswa kurekebisha ili tufikie mahala husika. Lakini pia tusiende kurekebisha kwa kusemana, turekebishe kama tunasema tuseme sehemu ya kusema. Unanielewa? Lakini leo hii tunapokwenda kumwataki Mangungu, Mohamed Dewji anaonekana yeye yuko bora, yuko sahihi, anasahau majukumu yake aliyomleta Simba. Kwa mimi ninachowaomba ambao wako tayari kusema, waseme viongozi wote ili tujenge wote, kwa sababu Simba haina kiongozi mmoja na viongozi wengi, na kiongozi cha usajili inatoka kwenye bodi na bodi ni Mohamed Dewji. Swali la kujiuliza, tangia Mohamed Dewji ameng'oka kwenye bodi, Simba imefanya nini? Maana yake Mohamed Dewji na Mangungu alipokuwepo kilikuwa kinazungumzika lugha moja, lakini baada ya kuondoka Mohamed Dewji lugha moja Simba hamna kati ya Mangungu na viongozi wenzie. Unanielewa? Kungekuwa na lugha moja tungepata Simba ile ile. Kwa kumbe unajua changamoto ziko pande zote mbili, kwa nini ukampige mtu mmoja? Pigeni wote ili muonekane kwamba nyie mna haki sahihi ya kuwapiga watu. Na uzuri viongozi wote jana walikuwepo. Unanielewa? Kwa hiyo yaani ukitathmini hivi vitu unaviona kabisa kwamba hapa yatakuwa tunyooshe hivi, hapa tuweke sawa hivi, ili kwa ajili ya kujenga. Unajua kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kukielewa siku zote, hapa nyumbani kwenu ukiwa na mtoto mmoja ukawa na mshutumu shutuma ya wizi, hata mwingine akiiba utasema kwamba kaiba huyu, utasema yule yule ambaye nimempa sifa za wizi, na ndio kinachoendelea Simba. Kwa maana yake tungekuwa tunashutumu uongozi wote, sasa hivi ingekuwa Simba imeshakaa imara na imeshanyooka kabisa, lakini kitendo cha kumshutumu kiongozi mmoja, na ndio maana kila siku huwa tunafeli, hatufanikiwi. Na nielewa, sababu mimi ninaamini tathmini ni hiyo tu. Baada ya kuondoka Mohamed Dewji Simba imekuwa imeporomoka. Unanielewa? Kwa kuna vitu hapa lazima tuvikae tuvirekebishe, na kama Mo kaamua kusegea basi asegee kabisa, au abaki sehemu gani ambayo engo yake ya nini ambayo anajua kutoa. Lakini pia inaonekana watu ambao anateua Mohamed Dewji hawashirikiani na Mangungu vizuri.
Shabiki la CAF unasema inaonekana viongozi ambao anawachagua Mohamed Dewji hawashirikiani na Mangungu vizuri, lakini tunaona mwisho juzi kabla ya mchezo waliungana Clatous Magoli pamoja na Mangungu wote walikuwepo uwanjani pale kuongea na wachezaji wa Simba kuleta hamasa, kutafuta alama tatu muhimu ili uwe mwanzo wa kupata matokeo, kuitafuta hatua ya robo fainali. Lakini ni wazi kama Simba imeshapoteza hivi matumaini yake ya kuelekea robo fainali ikiwa na alama moja tu sasa hivi.
Unajua kwamba kitu kimoja, hata baba na mama nyumbani wanapogombana huwezi kujua watoto baba na mama ndani wanagombana.
Wanapotoka nje ya mbele ya watoto lazima shuka lao watajifunika, wataonekana pamoja, wote wako pamoja. Lakini vita inahamia wapi? Inahamia usiku, watu wanaendelea na nini? Na maisha ya kugombana wenyewe wenyewe. Sisi ngoja nitumie lugha labda ya Kimatumbi. Wa Matumbi tunasema ukinyimwa unyumba. Umenielewa? Sio kwamba mtoto atajua baba ndani ananyimwa unyumba, hapana. Utajua mpaka mambo yazidi chumvi ndio unaweza kukuta, lakini ugomvi wa kawaida unaweza ukatokea na wakiwa nje wanashangilia watoto wetu, watoto wetu, kumbe ndani kuna mabalaa mengine yanaendelea. Kwa hata Simba mkiona Mangungu atayageni na Magoli kuwa sehemu moja, ina maana watu wana furaha. Inawezekana Mangungu na Magoli wako sehemu moja, hao wengine hawako sehemu moja, maana yake hiyo sio tena Simba ambayo tunaijenga, tayari tuna mafungu mengi. Umenisikia? Lakini pia huwa mimi nasisitiza klabu yoyote ya mpira haiwezi kuwa na viongozi zaidi ya 20.
Eh?
Yaani timu yoyote ya mpira duniani haiwezi kuwa na zaidi ya viongozi 20. Inatakiwa iwe na viongozi watano na wafanyakazi hata 200. Lakini Simba ina viongozi wengi, kila mtu ni kiongozi. Na ndio maana mimi nakuta sasa, unajua watu unaweza ukajua unatathmini, sasa sawa nimesema hivi hivi na kwa kuna vitu vingine tutakuwa tubadilike.
Unaiona Simba ikienda hatua robo fainali?
Hiyo Simba kwenda robo finali, labda robo finali ya Nono Cup. Tunaandaa mashindano mengine hapa tuende robo finali. Sababu hadi sasa hivi hakuna, yani hata kama tukapiga hata kama ukabeba kakuleti za Dar es Salaam mzima ukawa unatembea nazo kichwani, Simba haiwezi kwenda robo finali. Yaani chukua kakuleti za Dar es Salaam utembee nazo uje unabofya bofya namba. Simba haiwezi kwenda robo finali. Kwa hiyo mimi naamini tumekubali aishe, tujiandae na ligi, sababu ligi ni bado na ni ligi ni marathon ambazo zinachezwa. Kama ukipoteza mchezo mmoja haina maana umeikosa. Unakuja kufanyeje? Kuendelea na kupambana zaidi. Uzuri wake tumesajili vizuri, wachezaji ambao wamesajiliwa tumewaona, japokuwa tunaweza tukasajili wachezaji wazuri. Kulinda viwango vya wachezaji kwenye klabu ya Simba imekuwa changamoto na ni tatizo ambalo linatafuna mpaka leo hii tunakuwa tunapata matokeo mabovu.
Alama moja mmeipata kwa Mbinde mpaka hivi sasa.
Unajua bwana, ukiwa msimu mbovu, yani hata sifuri itakuwa inatafuta kwa Mbinde. Sifuri yenyewe ile utakuwa unatafuta kwa Mbinde, utakuta muda wote na kao. Unajua sifuri miongoni mwa namba katika zile namba 9, namba 10. Sababu lazima ile sifuri unazidishia sehemu, maana yake tayari ni namba. Huwezi kupata 10 bila sifuri. Unanielewa? Miongoni mwa namba ni sifuri, na hata sifuri moja na kupanda juu. Kwa hiyo ile sifuri kwa mwaka wako mbaya unapata, yaani unaitafuta, utakuta kila ukiandika unaandika o baada ya kuandika sifuri. Kwa hiyo sisi msimu huu kwa kweli kimataifa tumekuwa na wakati mgumu. Lakini sehemu ya wakati mgumu, naendelea kusisitiza, wanachama na mashabiki ndio tumeipelekea Simba kuwa na wakati mgumu. Tusifiche.
Ni wazi huu wakati mgumu unawezekana ukahamia mpaka kwenye ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara.
Kama tusipokuwa na akili, tusiposimama imara, sio nahamia tu, msimu tutamaliza nafasi ya 8.
Eh?
Kama tutakuwa na akili na kusimama vizuri, kuna namna gani kujua changamoto iko wapi? Mimi ninaamini msimu huu Simba anamaliza nafasi ya 8.
Simba timu kubwa baba.
Timu kubwa wapi? Kwani timu kubwa imaliza nafasi ya 8? Timu kubwa Manchester United yuko anamaliza nafasi ya 18, wewe nani usimalize nafasi ya 8? Kwa hiyo inawezekana, kwa sababu sisi wenyewe hatujielewi.
Umefanya usajili bora lakini.
Usajili wa nini? Unaweza ukasajili wakija, kwani ngoja kwanza. Simba ndani ya misimu mitatu mfululizo tumekuwa tumesajili quality player ya kucheza Simba. Unanielewa? Lakini kinachotushinda tunalindaje wachezaji wetu viwango vyao? Leo hii Elie Mpanzu anaonekana kama nani? Kama nani? Sawa dogo.
Eh?
Elie Mpanzu anaonekana sawa dogo.
Kiwango kimeshuka kabisa.
Kimeporomoka, uelewi. Kimeporomoka vipi? Kwa kuna vitu unajiuliza. Hiki kimeporomokaje? Hiki unaona kuna vitu vingine kwa namna ile na muendelezo, hata yule Base Gwei si nani nani wote tuliowasajili, kama tutashindwa kufanya ninachosema mimi naamini hata wale viwango vyao vitashuka na tutaendelea kulaumiana. Na yule Mangungu si wamempiga juzi jana. Hiyo sio atampiga, wanataka wamuue, watakwenda na bastola uwanjani.